بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الدعاء للسلطان من السنة، Kumuombea sultan kiongozi ni katika sunna. Tumepita wiki iliyopita al-amru bi ta'ati sultan, amri ya kumtii kiongozi. Pia tukapitia al-amru bisabri ala jawri sultan, amri ya kusubiri dhulma za kiongozi na kutomkashifu kiongozi. Leo tuna sunna ya kumwombea huyu kiongozi. Adduau lisultani mina sunna, kumwombea kiongozi ni katika sunna. Qala al-Imamu Ahmad rahimahullah, law kana lana da'watun mustajaba la da'awna biha lisultan, lau tungekuwa na dua inayokubaliwa tungemuombea kiongozi. Lau kana lana da'watun mustajaba la da'awna biha lisultan, lau tungekuwa tuna dua inayokubaliwa tungemuombea kiongozi. Hii ni kuhimiza kwamba watu wamuombee hidaya au sawab na sadad kiongozi wao. Kiongozi ni khalifa wa nchi, khalifa wa Waislamu, anatakiwa aombewe kama amepotoka au Allah subhanahu wa ta'ala ampe hidaya. Mara kwa mara Waislamu wamuombee. Waqala aidan mumliyan ibnahu Abdullah, alisema pia Imamu Ahmad hali ya kumfanyia imla mtoto wake Abdullah, wa inni as'alu Allah azza wa jalla an yutila baqaa amiril mu'minin, mimi namuomba Allah azza wa jalla arefushe uhai wa amiri kiongozi wa Waislamu, wa an yuthabbitahu, ampe thabat, wa an yumiddahu minhu bimauna, amsaidie. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika Allah ni muweza wa kila jambo. Dua ya Imamu Ahmad ya kumpa thabat kiongozi wa Waislamu na kwamba anamuombea msaada Allah amsaidie. Hivi ndio inavyotakiwa kwa kila Muislamu kuwaombea viongozi, sio kuwakashifu na kuwalani, sio kuwakashifu na kuwalani. Afilie mbali yule agongwe na gari, kiongozi atagongwa na gari tangu lini? Wanatembea kwa miguu kama Abu Hashim. Kwa hiyo jambo la kashfa na kuwalani viongozi hakuna katika Uislamu. Watu wanatakiwa wamuombee hidayah kiongozi, akifanya maasi aombewe katika taa, lakini sio kumwapisha na kumlani. Kiongozi kafanya hivi, kiongozi gani huyu, hafai. Qala Abu Bakr al-Marwazi rahimahullah, sami'tu Aba Abdillah Ahmad ibn Hanbal wa dhakara al-Khalifata al-Mutawakkil rahimahullah faqala inni la ad'u lahu bis-salahi wal-afiya. Nilimsikia Abu Abdillah Ahmad ibn Hanbal akamtaja al-Khalifa al-Mutawakkil rahimahullah akasema, inni la ad'u lahu bis-salah wal afia, mimi namuombea mafanikio na afya. Wala in hadatha bihi hadathun latandhuranna au latandhurunna ma yahillu bil Islam, likitokea jambo lolote, tukio lolote, mtaona ma yahillu bil Islam, mambo yatakaoshuka katika Uislamu. Inni la ad'u lahu bis-salahi wal afia wala in hadatha bihi hadathun latandhurunna ma yahillu bil Islam, likitokea jambo lolote baya mtaona nyinyi yatakayowashukia Waislamu, mabalaa yatakayowashukia Waislamu. Qala Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, wa inni la ad'u lahu ay lil amir, mimi namuombea amir, namuombea kiongozi, bitasdid, usawa, watawfiqi fil layli wan nahar, na kuwafikishwa usiku na mchana, watayid, na kupewa nguvu, wa ara lahu dhalika wajiban alayya, na mimi naona hilo kwangu ni wajibu kwake nimuombee. Wa inni la ad'u lahu ay lil amir Mimi namuombea kiongozi bitasdid ay sawab, usawa, watawfiqi, na kuwafikishwa, fil laili wan nahar, usiku na mchana namuombea, watayid, na kuaidiwa, kupewa nguvu na kusapotiwa. Wa ara lahu dhalika wajiban alayya, naliona hilo kwangu ni wajibu kwake la kumwombea huyo kiongozi wa Waislamu. Wajaa hadha an Hanbal aidan, imekuja pia hii kwa Hanbal, yani baba yake pia kumwombea huyo kiongozi. Qala al-Fudail ibn Iyad rahimahullah, law kana li da'watun mustajaba ma sayyartuha illa fil imam, lau ningekuwa na dua inayokubaliwa nisingeiomba mimi isipokuwa kwa huyu kiongozi, ningemuombea kiongozi. Qila lahu, akaambiwa, wa kaifa dhalika ya Aba Ali, vipi ya Aba Ali? Qala mata sayyartuha fi nafsi lam tajuzni wa mata sayyartuha fil imami fasalahu al-imami salahu al-ibadi wal bilad. Asema nitakapoiombea nafsi yangu haitanipetuka mimi, haitakwenda kwa watu wengine. Mata sayyartuha fi nafsi lam tajuzni wa mata sayyartuha fil imami, lakini dua nikimwombea imamu, fasalahu limami salahu libadi wal bilad, kufanikiwa kwa imamu ndiyo kufanikiwa kwa watu na kwa nchi. Imamu akifanikiwa ndio watu raia wake wamefanikiwa, na nchi pia zitafanikiwa kwa kufanikiwa kwa huyo kiongozi. Fasalahu limami salahu libadi wal bilad. Qala Ahmad ibn al-Husayn ibn Hassan rahimahullah, sami'tu Aba Abdillah Ahmad ibn Hanbal wasuila an ta'ati as-sultani faqal biyadihi afa Allahu as-sultan tambaghi subhanallahi as-sultan. Kwa mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala ameondosha shari nyingi na akaondosha uovu mwingi. Biyadihi afa Allahu sultan tambaghi subhanallahi sultan. Kwa mikono yake huyu, kupitia mikono ya kiongozi, Allah ameondosha shari nyingi na uovu mwingi kwa raia, si ndio? Kama hakuna utawala, kwa mfano katika nchi hakuna utawala, raia wangepata tabu sana. Kila mwenye gari yake itasimamishwa, mtu anachukua, inakuwa mwenye nguvu mpishe. Kila mwenye kanzu yake nzuri, simama, vua kanzu hiyo. Ingekuwa hivyo hakuna usalama. Sasa biyadihi afa Allahu sultan, Allah ameondosha shari na uovu kwa watu kutokana kwa mikono, kupitia mikono ya huyu kiongozi. Kwa jambo la uongozi lipo katika Uislamu, na lazima kuwatii viongozi na lazima kusubiri dhulma zao na maasi yao. Raia wasubiri, wasiwakashifu, wasitoke katika toa zao, bali wawaombee mafanikio, wawaombee kheri, wawape nasaha wakienda ovyo. Lakini kutoka katika taa na maandamano na kuwalani na kuwatusi, Uislamu hausemi hivyo. Huo ni ukhawarij, ndio kashfa kwa viongozi na matusi kwa viongozi, ni makhawariji wenye jambo hilo. Lakini Uislamu sahihi ni kuwaombea viongozi hidaya, kuwaombea viongozi taufik na sadad na kila jambo, kwa sababu kuna manufaa mengi kwa Waislamu kupitia viongozi hawa wa nchi. Qala Abu Bakr al-Marwazi rahimahullah, sami'tu Aba Abdillah ya'muru bikaffi ad-dima'i wa yunkiru al-khuruja inkaran shadidan. Nimemsikia Abu Abdillah Ahmad ibn Hanbal akiamrisha kuzuia kumwagwa damu. Ya'muru bikaffi ad-dimai, anaamrisha kuzuiwa kumwaga damu. Wa yunkiru al-khuruja, anakanusha kutoka katika taa ya viongozi, inkaran shadidan, kukanusha kukubwa. Anakanusha watu wasitoke katika taa ya viongozi, wasiwaasi viongozi wao, wawatii viongozi wao. Mawqifu almuslimi min alfitna, msimamo wa Muislamu ikitokea fitna. Qala sallallahu alayhi wasallam, satakunu fitan Alqa'idu fiha khairun min alqa'im, walqa'imu fiha khairun min almashi, walmashi fiha khairun min as-sa'i, man tasharrafa laha tastashrifuhu au tastashrifuhu, faman wajada fiha malja'an au ma'adhan falyu'idh bihi. Zitapatikana fitan nyingi, zitapatikana fitna nyingi. Alqa'idu fiha khairun min alqa'im, mwenye kukaa nyumbani ni bora kuliko mwenye kusimama. Walqaimu fiha khairun min almashi, na yule aliyesimama katika fitna ni bora kuliko aliyetembea akazifuata fitna hizo. Walmashi fiha khairun min as-sa'i, na yule anayetembea naye ni bora kuliko yule anayekimbia akaelekea kwenye fitna. Man tasharrafa laha tastashrifuhu, yule mwenye kuzitokezea fitna hizo na kuzifuata, yani anajisababishia hatari. Tastashrifuhu, fitna hizo zinamsababishia hatari. Faman wajada minha malja'an au ma'adhan falyu'idh bihi, atakayepata makimbilio, mahali pa kukimbilia au mahali pa kujihifadhi, falyu'idh bihi, na ajihifadhi na mahali hapo, lakini asiingie katika masala hayo ya fitna. Qala Abu Dharr radhiyallahu anhu, kuntu khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hina kharaja min hashi almadina, nilikuwa nyuma ya Mtume sallam alipotoka katika bustani. Hapa anasema chini alhashi albustan au majma'u nakhli au nahiyatuha, mkusanyiko wa tende au upande huo wa tende. Kwa hiyo alipotoka katika bustani la Madina akasema, ya Aba Dharr, araaita inna an-nasa kutilu hatta yaghriqa hijaratu zaiti min ad-dima. E Abu Dharr, waonaje watu wakauawa mpaka mtaa huu wa hijaratu zait ukaghariki kwa maji au kwa damu, ikawa mtaa umejaa damu za watu waliouawa. Fitna imetokea, watu wameuawa mpaka mtaa mzima huo. Hijaratu zait ni maudhi'un bil Madina fil harra, mahali katika Madina panaitwa maudhi hijaratu zait. Asema mtaa ule ukajaa damu za watu. Kaifa tasna, utafanya nini? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, nikasema Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Qala tadkhulu baitak, waingia nyumbani kwako. Qultu ya rasul Allah fa in ana dukhila alayya, nikiingiliwa je huko nyumbani? Qala taati man anta minhu, utafanya hilo ambalo wewe utaliweza. Qultu wa ahmilu silah, nibebe silaha. Qala idhan sharakta, ukibeba silaha itakuwa umeshiriki katika fitna hivyo na vita hivyo. Qultu kaifa asnau ya rasul Allah, nifanye nini ya rasul Allah? Qala in khifta an yabharaka shu'a'u sayfi fa'alqi ta'ifatan min ridaika ala wajhik yabuu biithmika wa ithmihi, ukiogopa kukughilibu sauti yule na mwangaza wa upanga, basi weka sehemu ya nguo yako ya juu, weka katika uso wako. Yabuu biithmika wa ithmihi, yule aliyekuingilia atarejea kwa madhambi yako na madhambi yake, atakuwa amepata madhambi kwa vile kukudhuru wewe, ambapo unajikinga na unajikaa mbali na fitna hiyo. Fitna ni kutokea vita, watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe mjini. Hii ni moja katika fitna. Vita vya wenyewe kwa wenyewe ni fitna. Vita wa Waislamu kwa Waislamu ni fitna. Qala hashi alhashi albustanu au majma'u an-nakhli au nahiyatuha hijaratu zait mawdhi'un bil madina fi al-harra wa dhalika lisawadi al-hijara kaannaha tuliyat bizait, imeitwa hivyo kwa weusi wa mawe ya mtaa huo kama yaliyopakwa mafuta. Mawe yanakuwa meusi kama yaliyopakwa zaiti, yaliyopakwa mafuta, ndio ukaitwa mtaa huo hijaratu zait. Qala Amr ibn al-As libnihi radhiyallahu anhuma, ya bunayya ihfadh anni ma usika bihi, Amr ibn al-As radhiyallahu anhu anamwambia mtoto wake Al-As, anamwambia ya bunayya ihfadh anni ma usika, ya hifadhi kwangu haya nitakayokuhusia. Ihfadh anni ma usika bihi, ya hifadhi haya nitakayokuhusia nayo. Imamun adil, kiongozi mwadilifu, mtii kiongozi huyo. Imamun adilun khairun min watalin min matarin wabal au wabul, kiongozi mwadilifu ni bora kuliko mvua yenye neema au mvua nyingi. Mvua yenye neema au mvua nyingi, kiongozi mwadilifu ni bora zaidi kuliko mvua yenye neema. Wa asadun hatumun khairun min imamin dhalumun, na simba mkali ni bora kuliko kiongozi dhalim sana. Kiongozi dhalim sana. Asadun hatumun khairun min imamin dhalumun. Wa imamun dhalumun ghashumun khairun min fitnatin tadumu, kiongozi ambaye ni dhalim sana. Wa imamun dhalumun ghashumun khairun min fitnatin tadum, kiongozi dhalimu sana ni bora kuliko fitna inayoendelea. Ni afadhali kuwa na kiongozi dhalimu kuliko fitna inayoendelea isiyomalizika. Qala Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, la tuqatil fi fitna wa talzam baitaka, hadha majtama alayhi alulama fi al-afaq. Usipigane katika fitna. Kukitokea fitna watu wanapigana, wewe usiingilie, usipigane, lazimiana na nyumba yako. Watalzam baitak, hadha majtama alayhi alulama fi al-afaq. Hili ndio ambalo maulama wamewafikiana dunia nzima, kwamba mtu asiingie katika vita vya fitna na alazimiane na nyumba yake ikiwa kutatokea vitu kama hivyo. Qala Abu al-Harith as-Saigh Ahmad ibn Muhammad rahimahullah, sa'altu Aba Abdillah Ahmad ibn Hanbal ma taqulu fil khuruji ma haula'i alqaum. Limuuliza alimamu Ahmad, wasema nini katika kutoka pamoja na watu hawa wanaotoka katika taa ya viongozi? Wasemaje kuhusu kutoka pamoja na hawa makhawarij ambao wanatoka katika taa za viongozi? Fa ankara dhalika alaihim, akalikanusha hilo kwao. Wajaala yaqulu subhanallah, ad-dimaa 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 ad-dimaa, hifadhini damu za watu, hifadhini damu za watu. La ara dhalika wala amuru bihi, sionelei hilo wala siamrishi hilo la kutoka katika taa ya viongozi mkapigana nao, sionelei hilo. As-sabr ala ma nahnu fihi khairun min alfitna, kusubiri juu ya hii hali tulionayo ni bora kuliko fitna. As-sabru ala ma nahnu fihi khairun min alfitna, kusubiri kwa hii hali tulionayo ni bora kuliko fitna hiyo ya kumwagwa damu za watu. Yusfaku fiha dimau, humwagwa damu katika fitna hiyo. Wayustabahu fiha alamwalu, mali za watu huhalalishwa zikachukuliwa. Wayuntahaku fiha almaharimu, huvunjwa heshima za watu, wanawake wananyanyaswa, watoto wanauawa. Ama alimta ma kana nnasu fihi, yani ayyama alfitna, we hujui hali waliokuwa watu ndani yake katika siku za fitna. Hujui wewe watu yanayowapata watu katika siku za fitna. Qultu wannasu alyawm, na watu hii leo, alaysa hum fi fitnatin ya aba Abdillah, watu hii leo pia si wako katika fitna? Qala wa in kana fa innama hiya fitnatun khassa, hata kama watu wako katika fitna mitihani, lakini hii ni fitna khassa. Fa idha waqa'a as-sayfu, ikitokea upanga sasa watu wanauana, ammatil fitna, fitna itaenea. Wanqata'atis subulu, njia zitakatika, hakuna safari tena. Asabru ala hadha, kusubiri juu ya jambo hili. Wayaslamu dinuka, na dini yako ikasalimika, khairul laka. Asabru ala hadha wayaslamu dinuka khairul laka, kusubiri juu ya hili na dini yako ikawa salama ni bora kwako kuliko kuingia katika masala hayo, kila mtu na upanga, watu wanauawa.
Waraaituhu yunkiru alkhuruja ala al-aimma, nikamwona Imam Ahmad anakataza kutoka katika taa ya viongozi. Waqala ad-dima la ara dhalika wala amuru bihi, hifadhini damu za watu, sionelei hilo wala siliamrishi hilo la kutoka katika taa ya viongozi. Tumalizie hapa, mumkin. قال حنبل رحمه الله اجتمع فقهاء بغداد في ولاية الواثق، walikusanyika wanavyuoni wa Baghdad katika utawala wa Al-Wathiq ila Abi Abdillah, wakakusanyika kwa Abu Abdillah al-Imamu Ahmad. Faja'u fasta'dhantu lahum, wakaja nikawaombea ruhusa. Faqalu ya Aba Abdillah hadha al-amru qad tafaqama wa fasha, tukamwambia, wakasema ya Aba Abdillah, wanamuita al-Imamu Ahmad, jambo hili qad tafaqama, shari yake imekuwa ni kubwa, wafasha, na limeenea, yaanuna idhharahu li khalqi alquran wa ghairi dhalik, wanakusudia jambo gani lililoenea shari yake? Wanakusudia kudhihirisha kwake kuumbwa kwa Qur'ani, kwamba Qur'ani ni kiumbe, wa ghairi dhalika, na mengineyo. Faqala lahum Abu Abdillah, akawaambia Abu Abdillah al-Imamu Ahmad, fama turidun, nyi mwataka nini kwa msemo wenu huo kwamba jambo hili ni kubwa, linaenea, linasambaa, jambo hili la kudhihirishwa kuumbwa kwa Qur'ani. Qalu, wakasema annushawiraka fi anna lasna narla biimaratihi wala sultani, wakasema sisi tunataka kukushauri wewe, tunakupa ushauri kwamba sisi haturidhii uongozi wake huyu mfalme wala utawala wake huyu khalifa. Khalifa al-Abbasi, mmoja katika makhalifa wa daula al-Abbasiya, Al-Ma'mun. Al-Ma'mun alikuwa na akida ya Mu'tazila ya kusema kwa Qur'ani imeumbwa, Qur'ani ni kiumbe, si maneno ya Allah, yameumbwa. Sasa hii wasema tumekuja kukushauri kwamba sisi hatuko radhi na utawala wa huyu khalifa huyu Mu'tazili. Fanadharahum Abu Abdillah saa, akawafanyia munadhara alimamu Ahmad saa nzima. Waqala lahum, akawaambia alaikum binnakirati biqulubikum, jilazimisheni kuchukia hilo kwa nyoyo zenu, jilazimisheni kulichukia hilo kwa nyoyo zenu. Wala takhla'u yadan min ta'a, msivue mkono wa kumtii, msiwache kumtii huyu kiongozi, mtiini hivyo hivyo huku mnachukia hiyo itikadi yake ya potofu kwamba Qur'ani imeumbwa. Wala tashuqu asa almuslimin, msikate fimbo ya Waislamu. Wala tusfiku dima'akum, msimwage damu zenu. Wa dimaa almuslimina ma'akum, na damu za Waislamu pamoja na nyinyi. Mkijaribu kupigana naye huyu kiongozi, kiongozi huyu ana jeshi, mtamwaga damu za watu Waislamu, watauawa ovyo. Wala tashuqu asa almuslimin, msikate fimbo ya Waislamu, msimwage damu zenu na damu za Waislamu pamoja na nyinyi. Undhuru fi aqibati amrikum, angalieni hatima ya jambo lenu hilo, angalieni mwisho wake nini. Hiyo kutoka katika toa viongozi na maandamano na kupigana, wala hamna silaha, angalieni mwisho wake nini. Wasbiru hatta yastariha barrun au yustaraha min fajir, subirini mpaka apumzike mtu mwema au watu wapumzishwe na huyo mtu muovu huyo mnayemkusudia khalifa. Wasbiru hatta yastariha barrun au yustaraha min fajir. Akawakataza pamoja na kwamba ametiwa ndani ya Imamu Ahmad akafungwa kwa sababu ya kumkhalifu huyu khalifa huyu Maamun, lakini wakataka kutoka katika toa yake. Alimamu akawakataza kwamba si katika Uislamu kutoka katika toa ya viongozi na kupigana nao viongozi na jeshi lake. Qala Sufyanu Thauri rahimahullah, law adraktu aliyan ma kharajtu ma'ahu, law ningemdiriki Ali ibn Abi Talib nisingetoka pamoja naye katika toa yake, kama walivyofanya makhawarij. Makhawarij walitoka katika toa ya Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib, wakatoka katika toa yake. Kwa sema law adraktu aliyan ma kharajtu ma'ahu.
Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, Ibn Umar wa Sa'd wa man kaffa an tilka alfitna alaysa huwa inda ba'dhi an-nasi Ahmad. Ibn Umar na Sa'd na waliojizuia na fitna hiyo, alaysa huwa inda ba'dhi an-nasi Ahmad, hakuwa yeye kwa baadhi ya watu huyo Ahmad naye ni kama hawa. Thumma qala hadha Ali radhiyallahu anhu lam yathbut an-nas fakayfa al-yawma wan-nasu ala hadha al-hali wa nahwihi. Huyo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu hajawadhibiti watu wengine wakatoka katika taa, vipi hii leo na watu katika hali hii na mfano wake? Wasaifu la yu'jibuni aslan, upanga haunifurahishi kabisa, kwamba watu kila mmoja achukue upanga wakapigane wauane. Wasaifu la yu'jibuni aslan. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil qitali fil fitna, Mtume sallam amekataza kupigana katika fitna, vita vya fitna, wenyewe kwa wenyewe, Waislamu kwa Waislamu wanatakiwa wasipigane. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Hii ndio hukumu. Lakini watu kuingia katika fitna wakapigana wakauana, Uislamu unakataza hilo. Wakana dhalika min usuli sunna, likawa hilo ni katika misingi ya sunna. Wa hadha madhhabu ahli sunna wal hadith, hii ndio madhehebu ya ahli sunna na ahli alhadith. Wa a'immati ahli almadina fuqahaihim wa ghairihim, pia ni madhehebu ya maimamu wa watu wa Madina, wale maulamaa wao wa fiqhi na wengineo. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.